Watazamaji wa Channel 10, karibuni katika kipindi cha Mimi na Tanzania, na leo hii kamera yetu imekwenda kutembelea mkoa wa Mwanza. Wapenzi watazamaji, wakati tunasherehekea siku ile ya wanawake, siku ya wanawake duniani ni mwezi wa 3 tarehe 8, lakini iko katika mwezi huu wa 3. Basi kuna wanawake wenzetu wanateseka na bado hawaelewi sherehe hii ina umuhimu gani kwao. Moja kwa moja nikuletee kesi hii na mkasa huu ambao unamhusu kila mwanamke, kila msichana, kila mwanaume, kila kiongozi wa nchi hii ya Tanzania. Ni mwanamke mwenzetu, mama mwenzetu, dada yetu, ndugu yetu, Tanzania mwenzetu kwa jina la Nasra Mohamed, aliyejeruhiwa kwa gari na aliyekuwa mumewe siku chache tu kabla ya kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Kisa na mkasa kinafuata. Ongozana nami, ni mimi Hoyce Temu, kipindi ni Mimi na Tanzania. Kila mtu anaikumbuka kwa uhakika siku aliyokutana na mwenzi wake, na zaidi sana siku ambayo walikubaliana kufunga mkataba wa hiari wa kuishi pamoja kama mume na mke, pamoja na changamoto za maisha ya ndoa, lakini kwa hakika ni siku ambayo kila mtu inakuwa kwenye kumbukumbu zake za furaha. Na ndio sababu wengi hupenda kufanya maadhimisho ya miaka kadhaa ya ndoa kama ishara ya kuienzi na kuiheshimu siku hiyo kwa sababu ya umuhimu wake kwenye maisha yao. Na si ajabu leo hii wakati unafuatilia makala hii, wapo wanandoa wengi tu wanaofurahia siku yao ya kumbukumbu nzuri toka walipoanza maisha ya pamoja, jambo ambalo wanandoa hao wanastahili kujiita wenye bahati. Pamoja na haya yote mema ambayo yanastahili kuigwa na wanandoa wote, lakini hali haiko hivyo kwa Nasra Mohamed, mkazi wa Bunda, ambaye mpaka sasa ninaposimulia makala hii yuko mahututi katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum katika hospitali ya rufaa ya Bugando, akiuguza majeraha makubwa na ya kutisha yanayomsababishia maumivu makali kuliko unavyoweza kufikiri. Kisa ndoa. Miaka zaidi ya 23 iliyopita, bibi huyu alikuwa na furaha ya kumpata mwenza, Bwana Elisha Makombati. Leo hii ingetarajiwa kuwa familia hii inajiandaa kuadhimisha jubilee ya fedha ya ndoa yao miaka miwili ijayo. Lakini ni bahati mbaya kwamba leo, miaka miwili kabla ya kufikia robo karne ya ndoa yake, anakutwa yuko kwenye hali hiyo. Kilichotokea mnamo Februari 19 mwaka huu, siku ya Jumapili majira ya saa 1 jioni, taarifa zikazagaa miongoni mwa wanahabari wa jiji la Mwanza kwamba kuna ukatili mkubwa amefanyiwa mama mmoja na mumewe huko Bunda na ameletwa kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando akiwa hajitambui. Baada ya kufuatilia taarifa hizo zikathibitika, na chanzo cha ukatili huo tunaambiwa ni migogoro ya kifamilia. Imeelezwa kuwa mama huyu alikuwa na muda kidogo tu ametoka kwa mumewe kutokana na vurugu alizokuwa akifanyiwa na mume huyo. Akaamua kurejea kwao kwa muda kama njia ya kutafuta suluhu na ufumbuzi wa matatizo hayo. Lakini kumbe wakati yeye akiwaza kutumia njia za kidiplomasia na za jadi katika kusuluhisha migogoro ya aina hiyo, ambazo ndio njia zinazotumiwa na jamii nyingi za Kiafrika, mumewe alikuwa na mawazo mengine tofauti kabisa. Kwa mujibu wa ndugu wa mama huyu ambaye alikuwa naye siku anapata dhahma hiyo, ni kwamba wakiwa barabarani kuelekea nyumbani, Bwana Makombati alitokea nyuma yao akiwa na gari kama anayetaka kuwagonga. Walipopisha akasimama na kumtaka mkewe asogee upande wa dirishani ili aongee naye. Mkewe alikataa, akasema hataki kuongea naye kwa kuhofia kuzua tafrani hapo barabarani. Akamwambia kwamba kama anataka mazungumzo akazungumze nyumbani na sio barabarani hapo. Ndio huyu bwana alipoamua kufanya kitendo ambacho kilimwacha kila mwenye akili timamu akishangaa na kujiuliza kulikoni.
Naitwa Mwanne Daudi Omari, ni mwenyeji wa Bunda mjini Nyamakokoto. Siku ya tarehe 19 nilikuwa nikitoka saruni na mdogo wangu Nasra Mohamed. Tulikuwa tunatoka saruni tunakuja nyumbani, tukakutana na Elisha Makumbati ambaye alikuwa ni mume wa Nasra Mohamed. Elisha alituita, alitoka nyuma na gari. Alipotoka nyuma na gari akatusimamishia nyuma yetu gari. Alipotusimamishia nyuma yetu gari, Nasra alimuuliza ya kwamba Elisha, unataka kutugonga? Unaona? Akasema bati ya kwamba ningekuwa nataka kuwagonga ningewagonga. Unaona? Nasra akanyamaza. Akamwambia tena nakuomba uzunguke huku nyuma tuzungumze wote. Nasra akasema sitaki mambo ya kelele. Kama unataka kelele njoo nyumbani uniao, kama una shida njoo nyumbani unieleze, mambo ya kelele barabarani siwezi. Unaona? Nasra aliondoka akatembea. Nasra alipotembea kama hatua 5, Elisha alivyomuona Nasra anatembea, mimi nilibakia pale pale nimepata mshangao. Elisha alitoa gari kwa kasi. Alifika akagonga tu Nasra. Nasra akaanguka chini. Alivyoanguka chini, akarudisha gari nyuma. Alivyorudisha gari nyuma akaitoa kwa force moja kwa moja. Akampitia Nasra. Akamburuza kuanzia sehemu ambayo tuliyokuwa mpaka police station pale kulikuwa kuna bumps. Hapo ndipo alifika akamdondosha Nasra. Alivyomdondosha Nasra, mimi sasa nikawa natoka nyuma nakimbia napiga kelele. Nilipofika pale nakuta tayari traffic yuko pale, unaona. Wakaita gari, defender ya polisi ikaja hapo, huku wakamweka ndani ya gari, tukaondoka, tukaenda hospitali. Kufika hospitali kumsafisha Nasra, wakawa mnamuandaandaa, wakamwekea maji, wakaona haiwezekani, wakasema inabidi mumpeleke Bugando. Tukaondoka tukaja Bugando. Basi tulipofika hapa Bugando akashughulikiwa, akawa anapewa madawa na nini, wakamsafisha nini, wakamweka ICU. Mpaka leo hivi yuko ICU. Kisa cha matukio yote haya, Nasra mume wake alipata yeye mwenyewe kuniambia Nasra ya kwamba mume wake karaha ya ndani yaishi. Kila siku ni ugomvi ndani, kila siku ni ugomvi ndani. Saa nyingine anaamka saa 7 za usiku, anamwambia kaa, anamkarisha. Anaanza kumwambia maneno, we ndugu zangu wanasema wakutaki, we sijui ni maraya sijui nini, maneno chungu mzima. Unaona? Anasema hawanitaki, sasa mimi nifanyeje? Sasa wewe una uamuzi gani? Akilala baada ya masaa 2 anamuamsha, anakaa. Anaanza kumwambia, unaona. Mwisho Nasra akasema jamani mwanne, mimi utamu wa ndoa naujua mimi, uchungu wa ndoa naujua mimi. Jamani mimi yamenichosha, siwezi. Unaona. Nasra aliendelea kukaa kwake, unaona. Mimi nikawa nampa moyo, wewe kaa tu. Kama hajawahi kukufukuza wala kufanya nini, wewe kaa. Siku na siku, iko siku moja mume wake alimchukua, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Tumefunga mfungo 4, tumefikisha siku 4. Alimleta mpaka nyumbani. Akaja akamvutia kwamba, akaniambia, akaniita mimi mwanne, ndugu yako huyu hapo nimemleta nyumbani. Nikamwambia sababu ya kumleta nyumbani. Nimesema nimemleta nyumbani, sitaki maneno mengi. Alimuacha na mimi nikanyamaza. Kwa kuwa yule baba yeye kazi yake ni ngumi mkononi, nikaogopa. Nikamwacha jinsi alivyo, akamwacha hapo nyumbani, yeye akaondoka. Alivyoondoka akawa anakuja sasa siku zingine, akaja siku nyingine, ninataka mke wangu. Nikasema sasa unataka mke wako, mimi nimemkatalia. Sio mwenyewe ulimleta, sio hapo mchukue. Akadai ya kwamba ataenda kwa kaka yetu. Kumchukua tena ikashindikana, akadai ya kwamba anaenda kwa kaka yetu kwenda kuzungumza naye ili wakae kikao cha familia mbili. Unaona? Sasa kule kwa kaka yetu alikwenda, mimi sikwenda kule. Baada ya hivyo alipoenda kwa kaka yetu, kuna mambo ambaye kaka yetu alimwambia. Sasa siwezi nikajua nimueleza maneno gani. Ila tamko la pili nililopata mimi kwa kaka yetu, kaka aliniambia kwamba shemeji yake na Nasra mkubwa alikwenda pale baada ya kikao, akasema ya kwamba Nasra sirudi nyumbani kwake. Kama anarudi kwake anarudia kifo.
Baada ya tukio hili kutokea, kuna hatua zozote ambazo mlizichukua?
Hatua tuliochukua, tulienda mpaka polisi, ndio wakatupatia.